الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, mabibi na mabwana, amani yake Allah nyote ikueneeni kwa pamoja, pamoja na mimi. Ama leo kwa mara nyingine tena nikiwa na al-akh Ustadh Saleh Muhyiddin, tukiwa katika jalsa yetu hii ya khair, tukiwa nyumbani kwetu Buguruni Rozana, katika maktaba yetu ya Ar-Ruqya Shar'iyya, katika hospitali yetu ya Kisunna Saidaliyatur Rahman, ambayo inafanya matibabu bila ya ushirikina, bila ya kupewa masharti magumu kwamba nyumba yako usitumie mlango, itabidi uruke ukuta ukalete jivu la mgomba na njiwa aliofiliwa na mwanae na magugu ya shambani, gunia kama mbili hivi. Haupewi masharti kama hayo na kuambiwa uvae talasimu na irizi, alafu vile vile uende usiku wa manane makaburini uchi. Hatari kweli kweli. Tupo katika kituo hichi ambacho hakina sharti hizo, bali sharti zake ni kumrudisha mtu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niko na ndugu yangu Saleh, ni mwalimu na ni ustadhi na ni mudarris na ni hafidh na ni ndugu yangu, kwa maana nyingine ni mdogo wangu pia kwa damu. Leo tuko naye insha Allahu khair, atusabahi kidogo, na kama kuna neno atupe kidogo, japo kwa dakika mbili dakika tatu, afu nimkumbushe jambo alafu nimalize kitu. Karibu Sheikh Saleh.
Shukran, jazakallahu khairan.
Karibu Sheikh.
Shukran.
Karibu duniani.
Shukran.
Angalau tupate nasaha yako kidogo, itapendeza sana tupate nasaha kidogo.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina warzuqna ilman wa fahman wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa darja, kiongozi wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa nayo furaha kubwa kwa kupata nafasi hii au fursa hii adhim. Napenda nirudishe shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila kumsahau ndugu yangu, kaka yangu, shekhe wangu Othman Michael kwa kunipa fursa hii. Mimi sina cha kumlipa zaidi ya kumwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amzidishie imani, Allah ajalie hili alilofanya aliweke katika mizani yake ya siku ya kiyama ya mambo mema. Allah amzidishie afya, Allah amlinde kutokana na kila hasadi, Allah amfungulie milango ya riziki, Allah amjalie yeye pamoja na mimi na wengine tuwe ni katika waja wake wema.
Amin.
Napenda kuchukua fursa hii kwa sababu nimepewa dakika chache tu kwa kutekeleza ile kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema kwamba wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale wenye kuamini. Katika dakika hizi chache ambazo nimepewa, ningependa kuigusia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inazungumzia sababu ya dua zetu kutojibiwa. Mtu anaweza akawa anaomba dua kila siku, anaamka usiku, anafanya mambo mengi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali anaona haitoshi, anakuja mpaka kwa mashehe kwa lengo la kutaka kufanyiwa dua mbalimbali na visomo ili mambo yake yaende, lakini mambo yake hayafanikiwi. Anajiuliza sababu nini ya dua zangu mimi kutojibiwa, nakosea wapi? Lakini kuna kitu kimoja ambacho tunaweza tukakiona kwamba ni kidogo, lakini pamoja na kukidharau kitu hicho na kukiona kwamba ni kidogo, huenda ikawa ni sababu ya dua zetu kutojibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Abi Huraira, radhi za Allah zimwendee, amesema Abi Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, inna Allaha tayyibun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri.
Radhiyallahu.
Allah subhanahu wa ta'ala amejipa sifa ya uzuri. Kisha baada ya hapo anasema la yaqbalu illa tayyiban, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Sio Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kwa kila mtu. Hata kama ni wewe leo hii mimi nikakuletea zawadi au yoyote akakuletea zawadi, lakini ile zawadi aidha akakuletea nguo au viatu au kitu chochote, lakini kitu kile kikawa na dosari, wewe nafsi yako itapokea tu kwa sababu umepewa, huna budi kufanya nini? Kuacha kupokea, lakini nafsi yako hairidhii. Kama vile ambavyo wewe huridhii kitu ambacho sio kizuri kukupokea, basi ndio vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo haridhii isipokuwa vilivyokuwa ni vizuri. Kwa hiyo la yakbalu illa tayyiban, Allah subhanahu wa ta'ala havikubali isipokuwa vile ambavyo ni vizuri. Wa inna Allaha ta'ala, na kwa hakika Allah mtukufu, amara almu'minin, amewaamrisha waumini. Allah tujalie tuwe ni miongoni mwa waumini. Amewaamrisha waumini vipi? Bima amara bihi almursalin, vile ambavyo amewaamrisha mitume. Bimaana yale walioamrishwa waumini, Allah yale ambao amewaamrisha waumini ndio yale yale ambayo amewaamrisha mitume katika kuyatekeleza. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni katika vile vilivyokuwa vizuri, wa amalu saliha, nafanyeni matendo mazuri. Hii ni khitab khasa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaelekea mitume. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika aya nyingine, aqala, akasema ya ayyuhalladhina amanu. Hii ni khitab khasa kwa wale walioamini, kuambia enyi mlioamini, enyi ambao wameamini, kulu minat tayyibati, kulu min tayyibati, kuleni katika vilivyokuwa vizuri, ma razaqnakum, miongoni mwa vile tulivyokuruzukuni. Thumma dhakara rajul, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea mtu yutilu safar, mtu ambaye safari yake ni msafiri ambaye safari yake imekuwa ni ndefu. Kisha ashaatha, akawa nywele zake ni timtim, zimetimuka nywele zake kutokana na urefu wa safari, uchovu wa safari. Thumma aghbara, kisha akawa mwili wake umejaa vumbi. Mtu huyu safari yake ikawa imemkatikia sasa, ile zad ya safari ikawa imemuishia, akawa hana yoyote wa kumuhitaji yeye msaada, kutaka msaada kwake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu akawa yamuddu yadaihi ila samaa, akawa ananyanyua mikono yake, ananyosha mikono yake mbinguni. Yamuddu yadaihi ila samaa, akawa ananyosha mikono yake mbinguni, akawa anaita ya Rabbi ya Rabbi, akamuita Allah kwamba ya Rabbi ya Rabbi. Lengo la kusema ya Rabbi ya Rabbi, Ni nini? Ni kwamba ni mwito wa kuhitajia msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwamba zati au ile hakiba ya safari yake imemuishia, yuko jangwani, ashajikatia tamaa, akawa hana yoyote wa kumwelekea kupata msaada isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kwamba ananyanyua mikono yake mbinguni kuita ya Rabbi ya Rabbi, pamoja na hivyo, wa mat'amuhu haram, chakula alichokula huyu mtu ni cha haramu, alichokula na alichokuwa amebeba kama hakiba ya safari yake kikawa ni cha haramu. Wa mashrabuhu haram, lakini ikawa haijaishia hapo, kinywaji chake kikawa ni cha haramu. Wa malbasuhu haram, na mavazi yake ni ya haram, bimaana yamepatikana kwa njia ya haram, aidha ameiba au amenyang'anya au amedhulumu. Almuhimu ni kwamba vyote hivi vikawa vimepatikana kwa njia ya haram. Thumma waghudhiya bil haram, haijatosheleza hapo, yeye mwenyewe ikawa amekulia na kulelewa katika haram. Asli yake yeye ni haram, malezi yake yeye ni katika haram, chumo lake yeye ni haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa anna yustajabu lidhalik, itakuwa vipi kwa mtu huyo kujibiwa dua yake, na ikiwa ashaivunja sharti moja miongoni mwa masharti ambayo yanapelekewa mja kujibiwa dua zake. Masharti hayo ni kwamba Muislamu ahakikishe kwamba kabla hajanyanyua mikono kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua yoyote au kutaka msaada kwa lolote kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aangalie katika riziki yake anayokula. Je, inapatikana katika chumo la halali? Mavazi yake je, yamepatikana kwa kupitia chumo la halali? Nyumba anayoishi je, ameijenga kwa kupitia chumo la halali? Familia aliyokuwa nayo je, misingi yake ni ya halali? Imezingatia vigezo hivi? Isije ikawa baadaye sisi tunawapa mashekhe kazi za kuwaomba watuombee dua na kumbe sisi tunajua kwamba ni wapi tulipokosea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na watazamaji kiujumla, hii ni nasaha yangu ambayo nimependa kuileta kwenu nyinyi watazamaji na hata kwa mimi, kwa sababu mimi pia ni mwanadamu sijakamilika. Lakini hii yote ni nini? Imtithalu qauli Allahi ta'ala, ni ile kufanyia kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema kwamba wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Kwa haya machache nisipende kuchukua muda mrefu, nirudishe shukran kwa dhati kwa shekhe wangu ndugu yangu Othman Michael. Nasema kwamba subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru kwa kupata kilma tawajiza, kilma fupi yenye faida tele na kedekede. Tunakushukuru sana Ustadh Saleh, Allah akuzidishie, akuongezee ujuzi wako na akuongezee fasaha yako. Mimi siende mbali katika maudhui hii iliyoelezewa, ni hadithi Qudsi ambayo ametusomea, ipo katika kitabu cha Arbaina Nawawiya. Pia unaikuta hadithi hii ikiwaamrisha mitume kwa kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala wale vizuri, lakini pia watende na mazuri. Na sisi kama waumini tukapewa fursa hiyo, tule vizuri lakini pia tutende mazuri, lakini tule vizuri vile ambavyo tumeruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa faida iliyokuwepo ndani yake, kumbe hata kula vizuri ni ibada, na vizuri hapa viko vya aina nyingi, lakini aina ya kwanza, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, kula kwa maana ya vile vya halali, hivyo ni vizuri. Lakini maana ya pili, vile vyakula vitamu vitamu vile, si israfu. Wape familia yako matumizi kwa kadri ya uwezo wako, na uwezo wa kula nyama kila siku, fabiha wa ni'ma. Wallahi tunashukuru, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Allah, Mungu wetu bwana ni mzuri na anapenda mambo mazuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiba, Mungu ni mzuri na hapokei ila kizuri bwana.
Kwa hiyo pia na sisi kuishi vizuri ni kheri. Imam Maliki alikuwa akisema az-zuhdu fil qalbi, ile nyongo ya dunia ipo moyoni. Ukipata kitu kizuri tumia lakini haimaanishi kwamba ndo ushafika. Kwa hiyo tunashukuru kwa nasaha kama hizi. Sasa hapo kuna kitu na mimi nichegemeze katika maneno hayo, nichegemeze katika maneno hayo. Miongoni mwa vizuri, basi kuna vingine vyakula lakini haviliki kwa mdomo. Kuna vingine vizuri vyaliwa lakini haviliwi kwa mdomo. Mfano kipando kizuri, gari zuri, mke mzuri. Sasa zile sababu zinazosababisha mazuri kuharibika tuende nazo sawa. Mfano jana nilienda na ndugu yangu huyu. Huyu ni mdogo wangu, lakini tuna kaka yetu sawa, eh? Yani ni mdogo wangu kwa mjomba, yani ni mtoto wa anko wangu, kwa hiyo ni mdogo wangu. Lakini tuna kaka yetu mtoto wa mama yangu mdogo, yeye ni mkubwa wetu. Jana alipata kizuri, alienda kuoa pahala. Hata Sheikh Omar wala Sheikh Saimu hatujamwalika. Kwa hiyo tulienda kupata walima na chakula kitamu na kizuri Allah. Kwa hiyo alienda kuoa na mpaka hivi sasa akapata mazuri, sababu akapata mwari bwana. Na yule mshairi asema laqiya habibahu wa nasiya khalilahu. Kakutana maana jana simu nyingi, mashekhe vipi tunachelewa jamani. Lakini leo kashakutana na mwandani wake, hatusikii simu, hata simu yenyewe imefungwa. Unaona mchezo nini? Allah azidishie baraka. Sasa hapa hapa Sheikh Omar, hapa hapa katika mazuri, mara nyingine unachukua kitu kizuri lakini hakiliki. Unakuta kina aibu ndani, hizi aibu hizi nitaka nizitolee dawa yao. Unajua sisi waganga sisi, mwenzio akitaja jambo ushapata. Unaweza ukakuta mwanamke mtamu mzuri, lakini ya asaf, ile nafsi yake inatoa harufu kupitiliza, ina fungus kupitiliza. Hichi ni kizuri lakini hakiliki hiki shekhe. Japo tumehusiwa tule vizuri, hiki nacho ni chakula lakini hakiliwi kwa mdomo. Lakini ukuta kibaya, huu nao ni mtihani. Kuna maradhi yanaitwa urinary system, uchafu wa mkojo, yanatesa. Haya yakimkuta mwanamke alivyo, nisikilizeni jamanini, wote tuna wake hapa. Maanake kuna mwingine mke wake analo janga hilo hajui. Naelewa sawa? Unajua uza dawa ikishasoma hadithi tu au haya ashapata pa kupenyeshea dawa zake. Tasameheana. Sheikh amesema tule kutokana na mazuri, ngoja kidogo na maana yangu naonja kidogo. Si mchezo. Sio na haraka, wote tutapata hii. Na hizi nazifanya mapema ili nisiombwe. Kwani uchoyo katika dini hamna? Upo uchoyo, lakini kama hutaki kuwagaia wenzio, kama kitu kidogo ndakula kwa siri peke yako. Sasa shekhe, kushea vyoo na madawa makali na machungu yanasababisha uchafu wa mkojo. Huu uchafu unatesa sana. Mateso ya mwanzo, mwanamke akienda kukojoa hapa kwenye kibofu utafikiri ana majiwe ya sentimita kadhaa, unauma sana mkojo. Utasikia wewe umekunywa maji chumvi. Anajitahidi kunywa maji masafi, lakini muda wa kukojoa mkojo unawasha, unauma mpaka asema na matatizo ya kibofu. Hauna matatizo ya kibofu, hayo ni matatizo ya mkojo. Na huo mkojo ukimshika kisawasawa mwanamke hawezi kufanya tendo hilo la jimai. Jambo la pili, hata wakati wa tendo la ndoa kuna pasuka, kuna uma, zile njia zinachunika zile.
Hasa UTI ikiwa imekula kwa kiasi kikubwa sana. Na mwanaume naye hivyo hivyo, ikiwa imemshika sasa UTI, kwanza mkojo ule ukikojoa kama mkojo wa mlevi. Maana walevi wanakunywa vile vitu vilivyoozaoza, ndizi zilizooza, boha lile, basi akikojoa habari yake nzito, basi mkojo unakuwa wa njano alafu mchafu. Mkojo hautakiwi uwe mweupe kama maji, hilo ni tatizo. Na hautakiwi njano ilopitiliza, hilo ni tatizo. Iwe kati na kati. Kwa hiyo sasa hata mwanaume akiwa na mkojo mchafu, athari anayoipata kwanza, pia akikojoa inawasha nafsi yake kweli kweli, na anaweza akawashwa hapa kwa kibofu au uume wenyewe, mpaka mtu akiminya hivi lile tone likidondoka tu utafikiri katiwa sindano. Hiyo ni UTI hiyo. Na hii inasababisha kutokamana na kujamiiana kwa njia isiyokuwa salama. Ndio maana itakiwa tunywe sana maziwa ya ngamia. Allah anasema afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, basi angalieni ngamia alivyoumbwa. Yaani ukinywa maziwa ya ngamia mara nyingi, haya faida zake, miongoni mwa faida zake, basi pia yale maradhi yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana unayahepa. Maradhi ya uchafu wa mkojo yana athari kwa sababu yanaleta homa, na homa ya mwanzo kichwa kuuma na homa. Yaani kuna watu homa haziishi, kila akipima UTI. Jamanini, nikumbushe jambo moja na naomba nisitawilishe, asri kwanza ishaingia. Kitu cha umuhimu, juzi kuna mtu mmoja aliniambia, Sheikh, nitaka kuoa, tushapima ukimwi. Watu wengi wanaishia kupima ukimwi tu. Nikamwambia wewe unapimaje ukimwi peke yake? Ushapima gonoria, ushapima kaswende. Hivi vitu hivi vigumu kama nini kutoka. Yaani kuna watu watembea na magonoria hayaponi. Kijana mmoja kutoka Morogoro maskini, minhaji ya Ansari Sunnati Muhammadia, kaoa pia mwanamke wa kisunna wal jamaa vizuri, lakini kwa bahati mbaya akamkuta mke wake ana maradhi haya ya gonoria, lakini ukimwi walipima. Msishie kwenye ukimwi peke yake. Haya maradhi mabaya, haya maradhi ya kaswende nayo lazima mpime. Na mara nyingine maskini mwanamke anayo hajui. Na si kila maradhi lazima mtu aambukizwe kwamba ni muasherati. Mfano fangasi kwa mwanamke zinaweza zikaa mwaka mzima usione. Ile kitendo cha ile nguo yake ya ndani tu akifua haipigi pasi au haaniki juani, wewe ukishabeba fangasi. Wewe baba ukiingia siku mbili tatu ukitoka unaona unawashwa. Tena usije ukamtuhumu, umeniletea, umepata wapi? Hata hajapata popote. Japo Mungu kamwekea acid, baadhi ya maradhi yakiingia kule nini nyenyele anakufa, lakini kuna vidudu vingine vikorofi, vibakteria hivi. Ndio maana mwanamke atakiwa kuwa msafi kweli kweli, na watumie miski. Hii ni sunna hii. Kwa sababu miski ile original, kwanza ukipaka kama una mafua yanakatika hapo hapo, afu inaunguza. Ala al-atur al-miskiyu. Vitu vya Kiislamu ni original. Miski ni dawa. Miski ukiipaka katika athqab au thuqub, katika tundu za mwili wote 40 yauma, jini mahaba anahepa. Hakai. Alafu miski kwa sisi tunaojua inalizisha sana tendo la ndoa. Humfanya mwanamke kuwa mkavu wa wastani, na joto huongezeka, na stimulate huzidi, na mambo mengine tunaweka kituo. Anasema akikosa hata miski aweke hata mchanga, unaona mche fatina aweke mchanga. Darasa kapita pita hivyo vinaitwa rubu ile ibada au risalatani. Hiyo risalatani ya Muhammad Ayubu, risalatul jamia. Kama hujavisoma vitabu hivyo utajiju mwenyewe. Vijitabu vidogo lakini vina mambo mengi. Kuna babu maja, kuna safina tunaja, alafu kuna nini tena haya. Waweza ukamkuta mtu yuko jamia hajapita vitabu hivyo na vina habari kweli kweli. Sawa Sheikh Musa. Hivi vitabu hivi nasema vitafutwe. Cha mwanzo babu maja, mabadi ufiqihia, tena hata mabadi haijapita hizo. Risalatul Jamia sawa imepita.
Na yalokuwemo kwa Risalatul Jamia katika Safinatun Naja uyapati. Kuna kijitabu chengine hapo kati kimenificha, lakini Babu Maja Irshadul Muslimina pia imechambua chambua, lakini haya uyapati. Utamuuliza darasa ile Almiski au la laha ipo wapi? Sitaki kule kwa Bulughul Marami. Hivi vijitabu vyetu vidogo vidogo na wala si rubu kule kwenye robo usifike kule. Basi vimeeleza eleza majambo kama haya. Sasa bila kutoawilisha maneno, ukipatwa na maradhi haya ya uchafu wa mkojo yanaleta homa mara kwa mara, na haya yamekuwa magumu kupona. Kwa hiyo kwanza ni shauri jamii tuwe tunakunywa maji kwa wingi. Wababa jitahidini sana kunywa maji kwa wingi, lakini jitahidini kukojoa kwa kukaa jamani. Lakini kuna watu wengine wana tabu, asema laqad thabata, hakika Mtume ameshaonekana bala qaima, alikojoa amesimama Mtume. Sasa kwa hiyo suna hii ni maturuku, imeachwa, itakiwe muhya wa musharaka, ihuishwe na ishirikiane kwamba Mtume kakojoa amesimama. Hey, jamanini, sasa wanawake si watakuwa kama mbuzi? Sasa tukojoe kwa kukaa, adabu hii. Na ukifika sehemu ya toilet safisha kile choo kishakaa, alafu vyoo vipigwe dawa. Kuna vidonge vingi tu, safisha choo bwana. Na UTI tusidhaniane dhaniane tu, japo inakuja pia kwa kujamiana, kwa sababu hata watoto wanakuwa na UTI, japo wengi ndo wanapojifichia. Unamkuta mume anaenda kwa mkewe, tayari anajiona majanga, mke wangu, mkojo wangu umebadilika kama soda, ushansaliti. Mimi kusaliti, je, mtoto wako mbona anayo? Pia ninasema mtu mwenye UTI ukijamiana naye unapata hiyo UTI. Sasa yule bwana nikamwambia ukapime pia na maradhi ya UTI, kwa sababu UTI mabwana ni changamoto, tusifichane. Ni changamoto, dawa zipo, lakini ina ugumu kweli kweli. Mimi nakutana na watu na wao, mtu anasema shekhe, nimetibu UTI mpaka nimechoka, kila nikienda hospitalini na UTI. Japokuwa sasa kuna baadhi ya maradhi kama 6 yanapandikizwa na majini: hemorrhoid, bawasiri. Kuna watu wanaonekana wana bawasiri lakini kumbe mashetani. Kuna watu washaonekana na HIV kumbe ni mashetani, na wakigongwa ruqya hazionekani. Lakini kila mwenye UTI ana majini pia, inatokea mara nyingi sana. Lakini mbali ya mashetani pia hizi hali hizi za uchafu wa mkojo pia tunazo, haya matatizo pia vile vile tunayo. So kinachotakiwa kitu cha umuhimu zaidi, tupate dawa. Naomba nielezee dawa mbili tatu, tufunge jalsa yetu, ili kama alivyotunasihi Ustadhi Saleh kusema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa'malu saliha, enyi waumini kuleni vizuri tulivyokuruzukuni na tendeni mazuri. Miongoni mwa vizuri kuna tendo la ndoa kati ya wawili. Hili ni jambo zuri, halina mjadala. Mtu mmoja aseme hili ni jambo baya, anyoshe mkono uone tutakavyomzomea hapa. Kila mmoja hapa anaona hili ni jambo zuri. Sasa hili jambo zuri mara nyingine linaharibishwa na maradhi. Kwa hiyo hapo lazima tutengeneze pia afya zetu. Tutengeneze pia afya zetu. Kuna dawa niitaje, tunaita tahlilul baul. Hii dawa kwa kweli ni kiboko sana, ambayo kuna mti unaitwa mkundekunde, kuna haba sauda, haba sufa, mjafari, watu, pamoja na asali ile kama maziwa, japokuwa ukiweka asali saa nyingine inatengeneza gesi moja ajibu sana. Hivi vitu hivi fomula yake ukiipata, ukichanganya, hasa dawa ya mkundekunde Allah ameibariki, inatibu maradhi mengi. Ama haba sauda hii inatibu maradhi 70, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hii ni tiba ya maradhi yote, sio 70 tu. Na haba soda ina asili, inatibu maradhi yenyewe, asili yake ni joto, kwa hiyo inatibu maradhi baridi, haitibu maradhi joto. Huwezi kujitibia vidonda vya tumbo na haba soda. Na kwa sababu iko hivyo, basi ni pozeo ya dawa, zile dawa zilizovuka formula katika utengenezaji. Kwa hiyo hii dawa imetengenezwa hii tahlilul bauli. Kwanza tutumie fursa hii kumshukuru mwalimu wetu aliotusomesha tahlilul bauli.
Mabwana, mimi ninazo dawa kadhaa, lakini hii mashallah naiamini sana, inafanya vizuri kusafisha hayo matatizo hayo. Tena hii chupa moja tu hii, maana chupa ngapi hii? Moja tu bwana, tena huimalizi. Yaani unainywa mashallah, ukienda kukojoa husikii maumivu tena, ukienda kukojoa husikii harufu tena. Maanake mkojo unakuwa njano mpaka unaogopa bwana. Kwa hiyo wale watu ambao mke wake maskini ana tabia ya kutokwa na harufu huko na uchafu, hilo linakera na linavunja ndoa. Hapo kulu min tayyibati hakuna hapo. Basi yule mtu ambaye mke wake anatoa usaha, uchafu, anatoa usaha, anatoa damu hazieleweki, ili linavunja maini, linavunja moyo ili, basi mpeni dawa hii, na hata akiwa na fungus inshallah atapoa. Lakini dawa ya mwisho inaitwa Majra Damu. Hii Majra Damu ina vitu vingi ndani yake, lakini kwa wale watu pia wa prostate pamoja na tezi dume, ngiri maji, inawasaidia sana. Lakini pia yule mtu ambaye ameziba mkojo, mkojo hautoki, hii inamsaidia. Lakini pia inaamsha hisia, lakini inatibu chango pamoja na ngiri, kuondosha mingurumo ya tumbo na kuto kupata choo. Mwanaume yeyote ambaye hapati choo kwa uhalisia pia hawezi kuwa sawasawa katika matatizo ya kina baba. Hizi dawa mbili hizi ni dawa ajibu sana. Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi. Naomba tukome hapa, namba zetu zinapita katika media ambazo ziko mbele yetu. Tukome hapa, tukushukuruni kwa kutusikiliza. Tuseme wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.